Sunday.
Jina lako Yesu, mwana wa Mungu, kama ungelikuwepo haya yasingetokea. Jina lako Yesu, mwana wa Mungu, kama ungelikuwepo haya yasingetokea. Dunia imekuwa nzito, Baba imenilemea. Dunia imeota meno, Baba inanirarua. Dunia imekuwa nzito, Baba imenilemea. Dunia imeota meno, Baba inanirarua. Wanadamu, wanadamu, oh, oh. Wanadamu, wanadamu hawana huruma. Sura zimekunja ndita, mioyo imekunja ngumi. Wanadamu, wanadamu hawanifai. Mabaya yamekuwa yangu, mazuri wameyafukia. Ugumu wa maisha yangu umekuwa simulizi kwao. Wokovu ninajivunia, maombi yangu kelele kwao. Wanadamu, wanadamu hawana huruma. Uko wapi? Uko wapi nihurumie? Uko wapi Bwana wangu? Uko wapi nisaidie? Uko wapi? Uko wapi nihurumie? Uko wapi Bwana wangu? Uko wapi nihurumie? Jina lako Yesu, mwana wa Mungu, mwana kama ungelikuwepo haya yasingetokea.
Mwana, Mungu pamoja nasi, umekwenda wapi Yesu?
Jina lako Yesu, mwana wa Mungu, kama ungelikuwepo haya yasingetokea.
Jina lako mwana wa Mungu mteule, umeniacha Bwana. Jina, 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 hakuna jina jingine, jina Yesu,
Jina lako Yesu, mwana wa Mungu, kama ungelikuwepo haya yasingetokea.
jina lako jina tukufu, msaada wa karibu, umekwenda wapi?
Jina lako Yesu, mwana wa Mungu, kama ungelikuwepo haya yasingetokea.
Jina Yesu, kuna jina jingine, jina la msaada we, uko wapi Bwana? Uko wapi? Uko wapi?
Kwa nini wasimama mbali? Nyakati hizi ni za shida. Kwa nini wajificha Bwana? Nyakati hizi ni za shida. Kwa nini wasimama mbali? Nyakati hizi ni za shida. Kwa nini wajificha Bwana?
CFM.
Nyakati hizi ni za shida. Pesa sina mfukoni Bwana, wanangu wana.
Ujumbe bwana unatakiwa umekaa umeutulia usikilize vizuri sana.
Ndio.
Punda wa Yesu alitumia maono, alitumia muda wake na kipawa chake pia kuweza kutulia kutunga mashairi katika rekodi yake hii ya Kama Ungelikuwepo.
Ndio. Kama ungelikuwepo.
Ungelikuwepo. Anatamani Yesu kama angelikuwepo zama hizi, aweze kuona yale ambayo yanaendelea na kusema kwamba huenda yasingelikuwepo. Sasa ni nadhani mimi kwamba Kristo yupo tu.
Ndio, kabisa, kabisa.
Kwa sababu tunamhitaji. Na tumekuwa tukizungumza mara nyingi sana hapa tukijifunza kwamba unaweza ukawa unafanya maombi ukasema Mungu nisaidie, Mungu wangu niokoe, Mungu wangu nihurumie, lakini Mungu yupi?
Swali linaanzia hapo.
Yes.
Mungu yupi?
Yupi?
Maana wako wengi.
Bila shaka. Na nilieleza vizuri sana asubuhi unajua leo.
Wako wengi.
Nikasema kuna sifa za tulikuwa tunajifunza juu ya sifa, nani anatakiwa apewe sifa.
Tukasema kuna Mungu, lakini Mungu yupi? Watu wengi walikuja, nilipokea simu nikasema bana, leo tupokee tu simu kabisa ili tujifunze pamoja, kwa sababu ni mwalimu mimi nafundisha. Kwa hiyo wengi wakasema sifa za Mungu ni ibada. Mungu, lakini ibada ipi? Ibada hata mizimu watu wanafanya ibada.
Ina ibada pia kabisa.
Kwa hiyo lazima ujue Mungu halisi ni yupi ambaye unamtaka. Kwa hiyo hata Kristo leo yupo, ipi ambayo unaifanya?
Na hiyo ibada pia ni ibada ipi ambayo itakuwa ni halisi?
Yes. Kwa hiyo hata Kristo leo ambaye tunasema angelikuwepo yupo pia, lakini nategemea tunamhitaji. Na tumempokeaje pia kwenye maisha yetu. Rekodi lakini ni mpya kutoka kwa Punda wa Yesu. Anaitwa hivyo hivyo.
Punda wa Yesu. Hivyo hivyo ndio jina lake.
Punda wa Yesu. Sasa sijui ile Yesu ambaye rekodi inaitwa Kama Ungelikuwepo.
Mimi nikajua rekodi yenyewe ndio inaitwa Punda wa Yesu. Kumbe mwenyewe kama ungelikuwepo, mwenyewe anaitwa Punda wa Yesu.
Mwenyewe anaitwa Punda wa Yesu. Kama alivyo rungu la Yesu, kama alivyo rungu la Bwana, Punda wa Yesu.
Yeye ni Punda wa Yesu.
Waimbaji wetu wanafanya vizuri sana, unajua kwa sasa hivi hatuna budi kuweza kuwapongeza pia. Ndio maana sisi hatuna hiana, kazi zinapotufikia tuna kila sababu pia kuweza kuzipeleka kwa watu wakaweze kubarikiwa nazo, wakaweze.